Piga picha. Joka ana vichwa saba, ana taji saba. Hujambo na karibu darasani, mahali ambapo tunachunguza ukweli na kuyachunguza mafundisho ikiwa ni ya kweli wa Biblia au ni ya udanganyifu. Langu jina ni Baraka Tossy na unaweza ukanifuata katika Instagram na Facebook, link ipo chini hapo. Nipende kutoa shukrani sana kwa watu wote ambao wamekuwa wakitusupport kwa njia ya maombi, lakini pia kwa njia ya michango na sadaka mbalimbali kuhakikisha kwamba huduma yetu inaendelea kusonga mbele. Na ikiwa unahitaji kuchangia kwa namna yoyote, basi namba iko hapa chini, na Mungu atakubariki sana kuhakikisha kwamba huduma hii inaendelea kuwafikia watu wengine. Lakini pia unaweza ukasapoti kwa kushare na kusubscribe channel yetu hii kuhakikisha kwamba watu wengi wanafikiwa zaidi na ujumbe huu. Mungu akubariki unapohakikisha kwamba huduma hii inaendelea kuwa hewani. Sasa tukirudi katika swali letu la leo ambalo linasema kwa nini kuna majoka katika Biblia au kwa nini kuna madragon katika Biblia. Tutaenda kuchunguza ni kwa nini katika Biblia kuna madragon au kuna majoka. Watu wengi wamekuwa wakijawa na tashwishi katika maandiko kutokana na mambo mbalimbali na ikiwapo hili, kwa sababu wao katika fikra zao wamekuwa wakifikiri kwamba majoka au masuala ya madragon hayo ni mambo tu ya kufikirika, na kwa nini yawekwe sasa katika Biblia? Kwa sababu wanayahusisha na upagani na uchawi na vitu kama hivyo. Natamani tusome fungu ambalo linaanzisha tashwishi. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 3, neno la Mungu limeandikwa: ikaonekana ishara nyingine mbinguni, na tazama joka kubwa jekundu, alikuwa na vichwa saba na pembe 10, na juu ya vichwa vyake vilemba saba. Na ukisoma katika Biblia ya Kiingereza imeandikwa, and there appeared another wonder in heaven, and behold a great red dragon, having 7 heads and 10 horns and 7 crowns upon his heads. Tunaanza kuona kuna swala la joka hapa ambalo linatajwa, na Biblia ya Kiingereza inasema red dragon. Kinachozidi kutuchanganya akili yetu ni pale ambapo tunasikia na kusoma kwamba huyu red dragon, huyu joka mwekundu mkubwa alikuwa na vichwa saba. Lakini si vichwa saba tu, alikuwa na taji saba katika vichwa vyake. Piga picha, joka ana vichwa saba, ana taji saba. Hiyo lazima ichanganye akili zaidi. Nyoka ana taji. Sasa natamani tusome katika Ufunuo 1 fungu la kwanza, tuone huu ufunuo katika hiki kitabu ni nini kilichowekwa. Neno la Mungu linasema, ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu awaonyeshe watumwa wake mambo ambayo kwamba hayana budi kuwako upesi. Naye akatuma kwa mkono wa malaika akamwonyesha mtumwa wake Yohana. Aha, kumbe huu ulikuwa ni ufunuo. Na ufunuo ambao Mungu alikuwa anampa nani? Alikuwa anampa Yohana. Kumbe basi, kama Mungu alikuwa anampa Yohana ufunuo, haya ni maono ambayo yalikuwa yanaonyeshwa kwa Yohana. Na kama yalikuwa yanaonyeshwa kwa Yohana, maana yake Mungu asingempatia Yohana kitu ambacho asingeweza kukielewa. Na kama asingeweza kukielewa, basi angemfungulia. Uzuri ni kwamba Biblia sambamba na kuwa kitabu ambacho kimedumu kwa miaka mingi na kitabu kizuri ambacho kimekuwa na mafundisho mengi, Biblia ni dictionary, ni kamusi kwa yeye yenyewe. Maana yake ukiwa na Biblia tu inatosha kujibu maswali yako yote, kwa sababu fungu moja lina tafsiri fungu lingine, na Biblia inasema huku kidogo na huku kidogo, kisha kutengeneza nini? Kitu kizima. Sasa basi, kumbe Yohana alikuwa anaonyeshwa vitu ambavyo kama asingeweza kuvielewa basi Mungu angemfunulia. Na hapa tunaona ni ufunuo ambao Mungu anauonyesha kwa Yohana.
Hivyo basi ni fika kabisa kwamba dragon au majoka makubwa yalikuwa yanafahamika kwa Yohana. Ukisoma katika kitabu cha Ayubu, wanaelezwa wanyama wengi ambao walikuwepo katika kipindi hicho cha awali, na wanahistoria wengineo wanataja yule mnyama anayeelezwa katika kitabu cha Ayubu 40 fungu la 15 hadi 21 kama Behemoth. Huenda alikuwa ni yale madainaso ya zamani, madainaso ya zamani ambayo watu wengine wakija kunyambua nyambua madainaso wanahusisha na majoka ya ajabu, wanyama wa ajabu, vitu kama hivyo. Kwa hiyo kusema kwamba dragon majoka makubwa hayakuwepo hapo asili, yawezekana ikawa si sahihi sana, kwa sababu Yohana alikuwa anaonyeshwa mambo ambayo angeyaweza kuyafahamu kwa kipindi chake hicho alicho kuwepo. Ukisoma katika kitabu cha Ufunuo 12 fungu la 9, Ufunuo 12 fungu la 9, neno la Mungu limeandikwa: yule joka akatupwa, yule mkubwa nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, audanganyaye ulimwengu wote, akatupwa hata nchi, na malaika zake wakatupwa pamoja naye. Aha, kumbe huyu joka ambaye anatajwa hapa, nitarudi tena katika Biblia ya Kiingereza, inasema and the great dragon was cast out, that old serpent called the devil and Satan, which deceives the whole world. He was cast out into the earth, and his angels were cast out with him. Aha. Kumbe joka, dragon, yule nyoka wa zamani, that old serpent. Aha, serpent anatajwa wapi katika Biblia? Hapa tumeona joka mkubwa, dragon, lakini tunaambiwa tena ni dragon, huyu ni joka mkubwa, lakini he is the old serpent, lakini ni yule nyoka wa zamani audanganyaye ulimwengu. Tena hapa anaendelea kumtaja kabisa kwamba yani Ibilisi na Shetani. Haleluya. Ukisoma Mwanzo 3 fungu la kwanza, Mwanzo 3 fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Mungu. Now the serpent was more subtle than any beast of the field which the Lord God has made. Akamwambia mwanamke, tunaanza kuona uongo sasa hapo unaofuata ambao aliufanya shetani akimwingia huyu nyoka. Kwa hiyo toka kipindi hicho nyoka akawa akiwakilisha uzao wa shetani, shetani akimwakilisha shetani na uzao wake. Kwa hiyo tangu kipindi hicho nyoka akawa anamwakilisha shetani. Hivyo basi, kumbe dragon hapa sio shida, kwa sababu dragon tumegundua kwamba kulikuwa na wanyama wengi wenye nguvu. Na hapa ukisoma katika kitabu cha Ayubu, ngoja nisome hapa kitabu cha Ayubu 40 fungu kuanzia fungu la 15. Kuanzia fungu la 16 anasema, tazama basi nguvu zake ni katika viuno vyake, na uwezo wake ukatika mishipa na tumbo lake. Yeye huitikisa mkia wake mfano wa mwerezi, mishipa na mapaja yake yaungamana pamoja. Mifupa yake ni kama mirija ya shaba, mbavu zake ni kama vipande vya chuma. Kwa kuna wanyama wengi ambao walikuwa na nguvu ambao hawapo yawezekana sasa, lakini walikuwepo hapo zamani. Hivyo basi dragon sio tatizo, joka, majoka makubwa sio tatizo. Tatizo linaanza pale tunaposikia ana vichwa saba, ana vilemba saba, taji saba, vitu kama hivyo ndivyo vinavyokuja kuleta ukanganyifu katika fikra. Hivyo kiujumla ni kwamba katika kipindi chote cha unabii ukiona mambo yalikuwa yameonyeshwa kwa manabii, mengi yalikuwa yanaonyesha, hata kama ni ya baadaye, yalikuwa yanaonyeshwa katika hali ambayo basi ni rahisi kuelewa.
Lakini kwa mfano ndio maana ukiangalia katika Biblia unasikia mzee wa siku. Kwa kipindi hicho mzee wa siku, mzee alikuwa ni mtu mwenye heshima, mtu mkubwa. Wanabii wanavyoonyeshwa kwamba mzee wa siku, wanagundua ni nini ambacho kinamaanishwa. Huenda leo angesema labda raisi au mtu yoyote mkubwa, huenda kama unabii ungekuwa unatolewa leo. Hayo ni mawazo tu ya huenda, lakini kwa kipindi hicho manabii walikuwa wanatolewa vitu ambavyo walikuwa wanavielewa. Hivyo basi hata katika hii ishara ya alama ambayo Yohana alitakiwa kuelewa, yani joka, majoka makubwa, madragon, alikuwa anaelewa, lakini kiujumla yalikuwa yanaonyesha, yalikuwa yanamwakilisha shetani, yule nyoka wa zamani, yani Ibilisi. Kwa hiyo swali la kwamba kwa nini kuna majoka katika Biblia, kwamba majoka, madragon ni mavitu ya kufikirika, vitu kama hivyo, hapana, yanawakilisha shetani, yani Ibilisi, yani joka wa zamani. Mungu akubariki sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi. Ulikuwa nami Baraka Tossy, na mpaka wakati mwingine. Ikiwa una swali na ikiwa una changamoto yoyote, basi tutumie kupitia email hapo chini, lakini pia kupitia namba hii hapa chini. Mungu akubariki mpaka wakati mwingine.